Kitabu cha Zaburi ndipo pana mwili, nafsi inahusika na nini? Nisome mstari wa 14. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Nenda hiyo si nafsi yako, kwamba nafsi inahusika na akili, hisia, dhamiri na utashi. Ndio maana anasema, hajasema roho yangu inajua au mwili wangu, ingawa vyote vinahusikana. Nafsi, narudia, inahusika na akili, hisia, utashi na dhamiri kwa sehemu. Ndiyo maana unahitaji kulijua hilo, unahitaji kulifahamu hilo. Ukisoma ahadi ya Mungu, kwa sababu inahusika nafsi, inahusika na akili. Tumekuwa na maandiko mengi sana. Kwa mfano, Zaburi ya 111:10 inasema kumcha Bwana ndiyo chanzo cha hekima au maarifa, na wote wafanyayo hayo wana akili. Unapomcha Mungu unakuwa na akili ya kawaida na unakuwa na akili ya kiroho pia. Moja ya vyanzo vya akili ni elimu. Ndiyo maana Mithali 4:10 inasema mkamate sana nani? Elimu. Na elimu tunaipata kupitia vyanzo mbalimbali. Tumekuwa tukihimiza mno, kama kuna semina kwa pamoja za ujasiriamali, unakuta wamekuja walimu wazuri, wanasema tuchangie 10,000 siku tatu hapa upate elimu. Ile ni chanzo kuyajua yale usiyoyajua na yale unayoyajua kuyaboresha zaidi. Lakini kuna kusoma vitabu mbalimbali. Hii ngoja tuiangalie hapa. Nadhani Timotheo anasema hasa vile vitabu vya nini? Ngoja tusome hapa. Timotheo ya pili 4:13 nadhani. Hiyo nayo uijue. Ngoja nisome hapo, nipafafanue kidogo ili twende vizuri. Taka taratibu kabisa, kwa sababu ni kitu muhimu sana. Timotheo ya pili 4:13 anasema lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo uniletee, na vile vitabu hasa vile vya ngozi. Soma Biblia. Nafsi inataka sana kusoma vitabu vya kiroho. Mtu nakuta hajawahi kununua kitabu chochote kinachohusu maombi, kinachohusu utoaji, kinachohusu ushindi dhidi ya majaribu, kinachohusu utakatifu. Yupo tu, itakugharimu sana. Kuna mambo ni kanuni. Lakini pia usikose kusoma vitabu vya nyanja mbalimbali. Ndio nafsi hapo, nafsi inayohusika na utashi ndiyo inayotaka.
Yaani mama, baba, binti, kijana, ukikaa husomi Biblia, husomi vitabu vya kiroho, husomi vitabu vya namna mbalimbali, nazishuhudizia mbingu na nchi. Ndiyo hayo maisha unayoishi. Mpaka tunasema hivi, ukaokoka, ana akili timamu au zilisharuka? Na kueleza kweli, tuliangalia mahitaji makuu ya mwili wako na yazingatia, lakini angalia nafsi yako wewe. Nafsi tunaangalia hapa, nafsi inahusika na mambo ya akili, ufahamu, nini, ndio hiyo. Soma vitabu vya watu maarufu. Kuna mtu hajui hata Adolf Hitler alikuwa nani, alifanya nini. Kuna watu ukisoma baadhi ya maandiko ya marais, kwa mfano rais wa kwanza Mandela wa Afrika Kusini, ana mifungu kikisoma unaweza ukadhani alikitoa kwenye Biblia. Uwe mtu wa kusoma mambo mbalimbali. Tuliangalia kwenye afya, soma tunaita elimu siha. Elimu hiyo inahusika kujua namna ya kutunza afya yako na aina za magonjwa yote na namna ya kujikinga nayo. Soma, inakusaidia. Siku moja nimesafiri, wakati usafiri wa shida sana, nimetoka hapa Sumbawanga, lazima ulale, unaenda Dar es Salaam. Sumbawanga unalala Mbeya. Nimetoka Mbeya kapanda gari, fika njiani kampakia mchungaji mmoja, sijui ni wa kanisa gani, mzee ni bonge, unasema bonge, kanunua nyama za kuku, nyama za kuchoma, kula huku na soda. Hivi anajua anachokifanya huyu? Vimafuta vile vinyama vya mafuta. Jua nini maana ya kunenepa? Jua mpaka ni nini na nifanye jua. Nilizungumzia huko nyuma baadhi ya magonjwa ni wewe kubadili mfumo wa maisha ili upone, sio kuombewa. Maana lifestyle ndio inayosababisha baadhi ya magonjwa. Sasa wewe kila siku ni kuombewa. Mwingine anakula chumvi, weka chumvi mpaka mwingine sema hey, ndio nakomaza mifupa, nani alikudanganya? Mwingine sukari mpaka inanata. Jua yote hayo. Anasema mchungaji, bwana, sasa tutaweza mambo, utaweza. Mimi nakwambia ubongo ni bahari isiyojaa. Mengine hayo bwana yanahusu walioenda shule, hamna. Ukisoma lile andiko lina maana mbalimbali. 35:8, 35:8 Isaya panasemaje? Ili nikazie eneo la mwisho nimaliza. Panasemaje? 35 nisipokosea, Isaya inasema hivi: Shetani asikupige bao kwa sababu hujaenda shule ndio unafanya vitu vya ovyo. No, hapigwi bao la mkono mtu hapo. Yes. 35:8. Na hapo patakuwa njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hebu niombe mstari mzuri, japo mistari yote ni mizuri, lakini kwa leo huu umekuwa star. Hebu naomba turudie na wenyewe. Hebu sema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hebu tafsiri zingine tuziache. Yaani haihitaji sijui PhD, haihitaji elimu ya juu. Kila mtu ana akili ya asili ya kuzaliwa. Kweli nakwambia, weka shule katoto kachanga, uwe unakarusha hivi kwenye mikono salama hivi hivi, utakaona tu kako na amani. Lakini kamata miguu juu, kichwa chini, kanajua hii danger. Na kisaikolojia hakuna asiye na akili. Lakini ni namna ya kuitumia ile akili ndio tunapotofautiana. Hapo tu. Wazungu na sisi na kati yetu tunachotofautiana ni hicho, namna unavyoitumia akili yako. Ndio maana tulisoma Korinto inasema tumieni akili kama pasavyo. Katika mambo yote tumia bongo, tumia akili. Na Hosea inasemaje? 4:6, watu wangu wanaangamia kukosa, sio kukosa akili. Hakuna ambaye hana akili, nakwambia. Tumefanya research, hakuna asiye na akili. Tena unazo mama, wewe tulia tu. Sasa usifanye vitu kama mtu ambaye hana akili. Unazo, lakini namna ya kuzitumia ndio unapata maarifa. Maarifa sio akili. Akili ni uwezo wa kutumia akili yako hiyo katika mambo mbalimbali ili kujua na kufikia malengo. Sasa ule mchakato wa kutumia akili sasa ipasavyo ndio unapata maarifa. Nasema kweli, hili andiko nimelisoma hapa sasa, bwana, mimi hata darasa la pili sikufika. Sio ruksa ya kufanya vitu ovyo ovyo. Ndio maana ukienda pale mbele anasema katika Timotheo ya pili 2:7, Bwana atatupa akili katika mambo yote. Sasa unapokuwa unatumia akili pale ndio unapata maarifa, na ukiwa na maarifa hautaangamia. Una akili utumii maarifa, ndio ujinga. Na mwanamke mjinga huibomoa nyumba kwa mikono yake. Kauli zako, mambo yako, nini na nini. Tumia.
Ile mchakato wa kutumia akili ndio unapata maarifa. Naomba ili mjue, usikate tamaa. Bwana ameahidi, naomba Mungu akupe akili na ujue namna ya kuitumia akili. Mimi nakwambia mke wako hatajuta baba, na akijuta ujue anawake njama. Anafanya research kule chuoni, ni wanawake wachache wanaoweza kuwashukuru waume zao, kwamba hata umfanyieje mwanamke, yeye ni lawama tu. Hata na kadi ya benki umpe, hata hela ya vocha uanze kumuomba, atakukorofisha tu. Sijui kama ni kweli. Akili, jua hili. Dr. Binagwa anaandika, jua mambo yanamuuzi mmeo usiyafanye. Nawe ni akili ndio upate maarifa. Jua mambo yanayomuuzi mke wako na epuke. Mimi mama anashikiaga, nimesafiri huko wapi? Yaani umeondoka bila kuniaga, narudi leo bwana. Yaani wewe baba mbele wewe. Jana niseme tu, hata baba tukubali kama umekosea, kiri tu. Jana tukamaliza mkesha, nikasema nikienda kulala nyumbani Mwese siendi. Kwa hiyo nibaki hapa. Alfajiri kafunga tena, pitia mchanga pale Kibo, nikafika pale Katuma. Katuma tulishapaua tayari, nadhani mmeona kwenye mtandao. Sawa, mbarikiwe kweli na mbarikiwe. Na kwenye maombi yako ya siku ya kwanza ya maombi ya kumaliza mwaka, pamoja na mengine nitakufundisha kama ambavyo nilikuwa nikiwafundisha kuomba maombi ya unyenyekevu kwa kumkumbusha Mungu mambo uliyoyafanya. Sadaka zenu zimepaua Katuma na kuhakikishia, sio siri. Kuna mtu alinipa sadaka kusema, hey, kanisa limepauliwa, wanalia watu kule. Nikafika nikakata tena pale, maana mchanga pale hamna, igurungu lile lote mpaka milimani kule Mwese. Nikaenda kule Mwese nikafungisha ndoa, nikageuza. Sasa nikiwa kwenye ibada, ni mama nilimwaga, nikaona hapa nitulize dhoruba, kapiga simu ikawa inaita hapokei, nikatuma message, katuma ila narudi leo leo. Jua vitu ambavyo watoto wako hawapendi, na ninyi watoto mjue vitu ambavyo hatutaki na usivifanye. Huwa na shauri, japo inatushinda wengi, familia iwe na sheria ndogo ndogo, kwamba nasema hivi, na mama ndo waziri wa mambo ya ndani. Uongo kweli? Mama auambie familia saa 2 nafunga geti. Kama vile mama aseme saa 2 nafunga geti, wa kugonga awe mume wangu, sio yeye. Hii tunapenda, unajua familia zinakakachwa kurudi saa 4, kurudi saa 5, wakufanyeje nini? Mambo yafanye kwa uzuri na kwa utaratibu. Kwa hiyo nafsi kifupi inahusika kama nilivyosema na akili, hisia, dhamiri na utashi. Nafsi ili iwe salama Inahitaji kujifunza mambo mengi, kusikia mambo mapya na nini. Mara kadhaa nimewashauri, jichanganye na watu walio juu yako kiufahamu, kiuchumi, kinini, wanafikika. Kijana unaenda kwa Mandalima pale, mzee, nimekuja kukusalimia. Wewe ukusikia wanasema nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi. Sasa vijana wako vijana tu, oya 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 oya. Sasa oya oya wa vyanzo vya kubadilika iko hivyo, tuzungumze tu kweli. Sisi tunazungumza, unakuta unabishana. Mimi nakwambia Manchester kesho tunawapiga. Manchester itakusaidia nini wewe? Si nikwambia tunafunga, tumewafunga sasa. Bwana hapo hey. Kwa hiyo naomba, nafsi za walio wengi zimeshakufa kabisa. Nafsi za walio wengi ni ngonjwa mahututi. Na utajua namna performance ya maisha yako inavyofikiwa. Hakuna kinachoendelea. Badilika kijana, badilika mabinti. Haihusiki na kiroho sana, hebu taizungumzia Jumapili ijayo. Anasema tumieni akili katika mambo yote, hata ushindi dhidi ya dhambi. Wewe Biblia imeshasema, mwanangu, mwenye dhambi kushawishi wewe usi. Ni elimu hiyo, wengine kule hawajui. Wewe ulienda shuleni kusoma na nikakwambia uwe mtulivu. Kesi moja, baba anasema umefanya namna hii, ni mbaya sana, twende shuleni kwa mwalimu wako. Siwezi kumtaja huyo mwalimu wala hiyo shule. Anafika yule mwalimu anasema, kwani la ajabu lipi alilofanya mtoto? Hii siku za mwisho. Anasema, na wewe mbona umefanya vile namna hii? Tunawaambiaga mapenzi ni kitu cha kawaida, ila jikinge na mimba. Haya maovu si ni zaidi ya Sodoma na Gomora? Mwingine kama unajua kisha barehe, kisha vunja ungo, you must have a girlfriend or boyfriend that your sense can chat on. Anasema pepo wewe. House girl, house boy. Wewe umefuata elimu. Ndio maana wanafunzi na wanavyuo mliokoka, msimdhalilishe Mungu. Akili tu, nafsi yako sasa ipate taarifa mbalimbali kutoka vyanzo mbalimbali. Nahitimisha kusema hivi kwamba hitaji kuu la nafsi, na nisikilize, ni kujifunza. Tukisema nendeni, kuna kambi la kina mama Dodoma, nendeni, hata kubadilisha mazingira. Wewe ni makanyagio tu, makanyagio, makanyagio, makanyagio. Jiandae kanauli shilingi 55,000 Dodoma, na ada shilingi ngapi Dodoma? Waga mnatoka. Eti mambo karibu. 50. Laki na nusu. Unafika pale, kile ile swala tunakuangalia, ndio Dodoma hii. Mnafika pale Martin Luther ndio mnafikaga pale. Unaenda kwenye gorofa pale. Hey. Ni akili, yani hapo akili ukirudi imeshabadilika. Inachacha akili.
Kule sio mwaka jana nilikuwa Matai. Badilisha mazingira. Kujifunza, narudia, naweza ukaandika statement hii kwamba hitaji kuu au chakula cha nafsi ni kujifunza mambo mbalimbali. Kwa mfano mimi najifunza fanya hivi, yaani akili nataka hivi: Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Torati, Yoshua, Ruthu, Waamuzi, Samueli ya kwanza, Samueli ya pili, Falme ya kwanza, Falme ya pili, Nyakati ya kwanza, Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Kutoka Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea. Unaenda hivyo, na hata kama unajua unarudia. Ukifika mahali ukisema Isaya, akili ndio inataka sasa, ni kama inakuwa na search. Si mnanielewa kanisa la Mungu? Saa ingine tu unaweza ukajipa ukafunga macho, hivi spelling za satellite ni nini? Ukiandika nenda kwenye kamusi, ukipatia jipongeze mwenyewe, ukikosea usijipige. Yaani akili iko hivyo tu. Akili ina nini? Nafsi inataka. Luka 18:1 akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba. Iko hivyo, utakuta nafsi yako na akili yako iko up to date. Kuna mtu mwanamke akasema na mapepo jini hili sio, yaani alishaacha kujifunza na no change. Maana ya kujifunza ni kubadilika, na kile unachojifunza kifanyie kazi. Sio unaenda Dodoma huko wamekufundisha, ukirudi ndio umeuka zaidi. Kaka mama baba mmoja akasema, mimi nakwambia mchungaji, mke wangu hata safiri tena. Mimi nimeuza mahindi aende kwenye semina. Siku ya kwanza kidogo akasema afadhali Mungu ni mwema. Ya pili ilipopita mwezi ukorofi kuliko pale kabla hajaenda. Mimi nikasema mgonjwa huwa tukatii tamaa, aendelee kutibiwa, akifia hospitalini ni ushindi, usimwache. Si mnanielewa? Namaliza kusema hivi, kujifunza mambo mbalimbali, soma vitabu. Kuna mtu hajawahi kununua kitabu chochote, si cha ujasiriamali, na akikisoma ni kusoma tu huku anasikiliza muziki, huko mawazo yako anatuliza. Nishawaeleza juzi kozi ya how to study. Huwezi kuwa unasoma physics, science, wewe tunasikiliza na kamuziki hata kama ni kakwaya, hakuna. Na mwingine analala eti anafungua kamuziki kakwaya kanakojirudia usiku mzima, eti ndo analala. Hakuna. Kuna athari. Usingizi unataka utulivu. Mwingine analala amewasha taa, eti mimi kukiwa giza naogopa. Usingizi unataka giza. Vijue vyote ni vi. Bwana asifiwe. Yaani ukilala kwanza hata usalama. Wakati tunafundisha polisi usalama, ukiwasha taa, yaani yule aliye nje akipanda tu kwenye dirisha anakuona live. Jua mambo hayo. Na nimekutia moyo usiogope, ubongo wako ni Ni bahari haijai. Mimi hapo nina vitabu, juzi nimenunua kitabu kimoja, kwa nimefikisha vitabu 480 nilivyowahi kununua. Kwa hiyo maana yake mimi nafsi yangu hapo bwana sema najisifu iko vizuri.